Mimi nataka kugombea urais na naomba ridhaa ya wananchi ili niweze kuyatekeleza yale ambayo nimekuwa nikiyasema siku zote tangu mwanzo nilipoingia pale. Mambo ya uchumi, wananchi hali zao za uchumi ni hali ambazo huwezi kuzielezea. Wamebanwa sana, wako chini kabisa. Utaona wale watu wamekaa pale barabarani, mtu ana boksi moja la maji. Sasa hiyo boksi moja litamsaidia nini? Anashinda tangu asubuhi pale. Ni kweli umefanya watu wawe na juhudi ya kuja nje, lakini kuja nje tu haisaidii. Kinachosaidia ni kuwafanyia mpango wa kuwa na kazi za kufanya. Unajua kule Misri, watu wa Misri walipoambiwa na mfalme kwamba nchi hii itakuwa na njaa kwa miaka fulani, sio kwamba waliunda viwanda au nini. Nchi kama ina njaa, watu wa Tanzania wahakikisha wanakwenda kwenye kulima, wakalima kiasi cha kutosha, na hata wale watu waliotoka nchi za pembeni walikuja pale Misri wakapata chakula, kwa sababu watu wa Tanzania, watu wengi hawezi yeye kujituma. Watu wengi ni watu wa kufanya kazi, na zamani mtu anasema huyu hana kazi, anayumba yumba tu mjini. Kazi sio kazi ya lazima wewe umeajiriwa serikalini. Watu wana kazi nyingi, unaweza ukajituma wewe mwenyewe na maisha yakaenda kama kawaida. Hebu tuangalie hivi Ulaya watu wangapi wanafanya kazi? Watu wangapi wanafanya kazi hizo? Na watu wanazikisia kwamba hii ni kazi. Watu wengi wanafanya kazi zao wenyewe binafsi. Watu wengi ni watu ambao wanajitegemea kufanya biashara zao, na hizo kazi ni biashara, sio kazi, sio kama vile tuseme wewe umeajiriwa TRA. TRA unauza nini? Unauza karatasi tu pale, sio karatasi ile ndio unaiuza bana. Wewe unataka kibali, sisi hivi unalipa, unapewa hicho kibali chenyewe kama ndio leseni au nini. Lakini sisi watu huku barabarani, watu wanahangaika, wanataka kuchukua mizigo kutoka hapa kwenda hapa, kugawana mizigo ile. Ile mizigo ndio inaleta uchumi. Sasa mimi nadhani this time muda wa kuambia watu kwamba mtafanya biashara haupo tena, ni kuingia kuanza kufanya biashara. Muda wa kuelezea elezea, unapita unawaelezea watu maneno ambayo hayana maana, unawachekesha watu pale, watu hawaelewi. Watu pale wanataka kufanya kazi, wanataka pesa. Pesa utapata wapi? Kwa kazi. Na kazi hizi umewaonyesha yule asiyejua. Sisi wote hapa kuna mtu mwingine hawezi kubuni kazi yeye mwenyewe, na wewe unaweza kubuni, unambunia kazi huo. Sasa watu wote ambao wanaweza wakabuni kazi katika nchi hii hawakaribishwi. Sawa. Watu wote ambao wana uwezo wa kuangalia wapi tutakwenda wanaonekana ni maadui. Hapana. Sisi hatuweki uadui na mtu. Sisi tutawakaribisha watu wote ambao wanataka kuwekeza kwenye mambo ya kufanya biashara tu.